Mstari ule wa 6. Tukisoma hiyo Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wa 14 anasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. 15, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Tuunganishe na Waefeso ile sura ya pili mstari wa 6. Biblia inasema hivi, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu hichi ambacho Mungu amesema nami kwa ajili yako asubuhi ya leo, ningependa tutambue ya kwamba tumeketishwa pamoja na Mungu mwenyewe. Ule mstari wa 6 anasema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Nini maana ya kuketishwa pamoja na Mungu katika roho? Maana yake ni kwamba yale mamlaka ambayo Mungu anayo, zile nguvu ambazo Mungu anazo, na sisi pia tunazo, kwa sababu tumeketishwa pamoja na yeye. Tumeketishwa pamoja na Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema katika ile Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Unajua, wakati Adam alipotenda dhambi, tulikuwa na uhalali wa kutumikishwa na shetani. Tulikuwa na uhalali kisheria kutumikishwa na shetani kwa sababu ya kosa lile alilofanya Adamu, Adamu wa kwanza. Sasa baada ya Yesu kuja, akatufanyia upatanisho, akaondoa ule uhalali wa kumilikiwa na shetani, wa kuteswa na shetani, wa kuonewa na magonjwa, wa kuonewa na mateso, na akatuhamisha. Biblia inasema akatuhamisha, akatuchukua, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa Mungu. Kifo chake msalabani pamoja na mateso aliyopata, ile damu aliyomwaga pale msalabani ilifanyika fidia, ilifanyika yani ni kama vile alilipa deni lile ambalo tulitakiwa tulipe kisheria ili tutoke katika utawala wa kuonewa na adui shetani. Ndio maana tunaweza tukapitia katika mambo mbalimbali katika maisha kwa sababu ya dunia tunayoishi. Tunaweza tukawa tunapitia magonjwa mbalimbali au misiba mbalimbali au mambo mbalimbali yanayotukatisha tamaa. Kuna wengine ambao wanapitia katika nyakati ngumu, wengine wakilala usiku hawalali, hawapati usingizi vizuri. Wanaona ni kwamba kuna vitu ambavyo vinawafuatilia, kwa hiyo wanakosa usingizi.
Panda tu usafiri tayari anakuwa na hofu kwamba pengine naweza nikapata ajali, pengine naweza nikapata kitu fulani. Kuna watu ambao wamekata tamaa, hawana matumaini, wako kwenye mateso. Ni kama wamemwekea Mungu mipaka ya kwamba jambo hili linawezekana, jambo hili haliwezekani, jambo hili linawezekana, jambo hili haliwezekani kwa Mungu. Lakini Biblia inasema ametuketisha pamoja na Mungu. Yaani ni kama vile rais leo hii kuwe na mkutano, alafu rais aje mahali hapa Shinyanga, alafu wito uende ukakae pamoja na rais. Kwa hiyo ile heshima ambayo atapata rais, na wewe ni lazima uipate vile vile. Kama rais atakuwa wa kwanza kuondoka katika ule msafara wake, ina maana na wewe utakuwa wa kwanza katika ile meza kuu kuondoka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapewa ile nafasi, utapewa ile hadhi sawa sawa na yule aliyekuita. Kwa sababu gani? Umeketishwa pamoja naye. Umeketishwa pamoja naye. Umeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Sentensi hii ni kubwa sana. Unaweza ukaitafsiri vyovyote unavyoweza ukaitafsiri. Yaani unaweza ukaenda kwenye mapana yote ambayo unaweza ukaenda, kwa sababu unajiamini, unajua ya kwamba yale mamlaka ya kutawala, yale mamlaka ya kutiisha mambo, ya kuamuru mambo kutokea, yapo ndani yako, kwa sababu umeketi pamoja na Mungu katika ulimwengu wa roho. Una mamlaka, unalotamka linakuwa. Ukisema hivi linatokea. Kwa sababu gani? Ile hadhi ya kuketishwa pamoja na Mungu, ile hadhi ya kutawala pamoja na Mungu iko ndani yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hatuna haja ya kuteswa na maneno ya adui ambayo huwa anasema katika nafsi zetu, katika mioyo yetu, ya kutukatisha tamaa, ya kutufanya tuonekane ni kama vile ni watu ambao hatuna mwelekeo, ya kutufanya tuonekane ya kwamba ni watu tulioshindwa, ya kutufanya tuonekane ya kwamba ni watu ambao hatutaweza kusonga mbele. Kuna wengine wameingia mwaka huu 2023, lakini wanaona ni kwamba hawawezi kutoboa, hawawezi kufika mbali. Wanaona ni kama ni mwaka ambao umejaa shida. Wanaona kama ni mwaka ambao hauna matumaini. Lakini nakukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba umeketishwa pamoja na Mungu. Umeketishwa pamoja na Mungu. Yale ambayo Mungu anasema, yale ambayo Mungu anastahili, na wewe pia unastahili. Kama magonjwa si sehemu ya Mungu, basi pia magonjwa si sehemu yako, kwa sababu umeketishwa pamoja na Mungu. Kama umasikini si sehemu ya Mungu, basi na wewe pia umasikini hautakuwa sehemu yako, kwa sababu umeketishwa pamoja na Mungu. Kama kuonewa si sehemu ya Mungu, basi na wewe kuonewa, kudhulumiwa haitakuwa sehemu yako, kwa sababu umeketishwa pamoja na Mungu. Kama kuteswa na mapepo ni kitu ambacho hakiwezekani mbele za Mungu, yaani hakiwezekani. Sasa na wewe umeketishwa na Mungu, kwa hiyo yale mamlaka ambayo Mungu anayo yako pamoja na wewe. Kwa hiyo unaweza ukauambia ugonjwa, ukaambia mapepo, ukaambia kila aina uonevu wa adui ukuache, na ukakuacha ukitambua tu ya kwamba una Tunaonewa kwa sababu tu hatufahamu. Tunaonewa kwa sababu hatufahamu. Na sio tu kufahamu, pengine tunafahamu lakini hatujaamua kutendea kazi yale tunayoyafahamu. Tunafahamu ya kwamba tuna mamlaka. Katika ile Mathayo 18 mstari wa 18, Biblia inasema kwamba tumepewa mamlaka, yoyote tutakayofunga duniani na mbinguni atakuwa yamefungwa, yoyote tutakayofungua duniani na mbinguni atakuwa amefunguliwa. Kwa hiyo tuna mamlaka. Biblia imejaa ahadi nyingi, imejaa maneno mengi ambayo yanatupa mamlaka, imejaa mambo mengi ambayo yanatupa mamlaka ya kufanya chochote kile tunachotaka kufanya, kwa sababu sisi ni warithi wa Kristo Yesu. Na hayo mamlaka tunayapata tukiwa ndani ya Kristo Yesu. Nje ya Kristo Yesu hakuna mamlaka. Nje ya Kristo Yesu utakuwa unafanya wewe mwenyewe kwa nguvu zako mwenyewe. Lakini ukiwa ndani ya Kristo Yesu, ukiwa ndani ya mamlaka, ukiwa umeketishwa, ukiwa unaishi maneno ya Mungu, ukiwa unaishi maisha matakatifu, ukiwa unafuata yale maagizo ya Mungu, ukiwa unafuata yale ambayo Roho Mtakatifu anasema na wewe, Biblia inasema kwamba umeketishwa pamoja na Mungu, una mamlaka, una hadhi. Unaposema jambo linafanyika, unapokataa jambo fulani halikubaliki hata mbinguni. Kwa sababu gani? Una mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilipotambua ya kwamba kumbe tumeketishwa pamoja na Mungu, ufahamu wangu ulibadilishwa. Ufahamu wangu ulibadilishwa. Kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona ni vya kawaida, lakini nikaona kwamba mimi si mtu wa kawaida, kwa sababu niliye naye si mtu wa kawaida. Unapofahamu kweli huu, unapofahamu kweli hii ya kwamba umeketishwa pamoja na Mungu, unajua una mamlaka. Hakuna jambo linaloweza likakusumbua. Haijalishi limekutesa kwa miaka mingapi. Wengine wanaumwa magonjwa mbalimbali ambayo wanawatesa miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, lakini wakati wa Mungu unapofika na ukatambua mamlaka ulionayo na ile imani ikajengeka ndani yako ya kwamba umeketishwa pamoja na Mungu, una mamlaka, na kama magonjwa si sehemu ya Mungu, basi pia magonjwa si sehemu yako. Na kama kudharauliwa si sehemu ya Mungu, basi kudharauliwa hautakuwa sehemu yako. Na kama hofu si sehemu ya Mungu, basi hofu haitakuwa sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, unapotembea, unapokutana na watu mbalimbali, unapata kujua aina ya maisha watu wanayoishi. Unapotembea, unapoona, unapoongea na watu mbalimbali, kuna vitu ambavyo unagundua ya kwamba pengine wewe sio aina yako ya maisha, lakini kuna watu ambao ni aina yao ya maisha ya namna hiyo. Kuna watu wanateseka, kuna watu wana mateso, kuna watu wanaishi maisha ya tabu na ni wapendwa wenzetu. Lakini unajiuliza, hivi kwa nini? Kwa nini? Labda kama ni mpango wa Mungu kukupitisha hapo, na ukitoka hapo Mungu ameandaa mpango mwingine kwa ajili yako, hapo sawa. Lakini kama si mpango wa Mungu, kwa nini uendelee kuishi katika mateso? Mimi nilipoifahamu hii kweli ya kwamba tumeketishwa pamoja na yeye, nilijiona mimi si mtu wa kawaida. Si mtu wa Nina uwezo wa kufanya lolote katika ulimwengu wa roho, na adui hawezi akafanya lolote lile kunidhuru. Anaweza akajaribu kama vile alivyojaribu kwa Ayubu, lakini Mungu akamwambia unaweza ukamjaribu, lakini roho yake usiiguse. Kwa hiyo adui naye anaweza akajaribu, iwe ni katika kazi, anaweza akaleta maneno fulani, iwe ni katika biashara, anaweza akaleta maneno fulani ya kukufanya ukate tamaa, ya kuona kwamba mwaka huu ni mwaka mgumu, siwezi kufanikiwa katika biashara, siwezi kufanikiwa katika kazi. Kwa sababu ajenda ya shetani siku zote huwa ni kuua na kuharibu. Basi, yani hana ajenda ya kujenga hata siku moja. Hana ajenda ya kukupa mafanikio ya muda mrefu ya kudumu. Anaweza kukupa mafanikio lakini nyuma yake yana laana. Anaweza akakupa mafanikio lakini ni ya muda mfupi ambayo ina majuto ndani yake. Lakini mafanikio ya kimungu hayana majuto, yana baraka ndani yake. Kwa hiyo nilipojua huu kweli, unajua ukweli ndio unaokuweka huru. Ukijua kweli, ile kweli ikiumbika ndani yako ndiyo ambayo tunaona matokeo nje, ndipo tunaona kubadilishwa katika maisha ya nje. Ni mpaka lile neno lifanyike mwili. Yaani katika Biblia imejaa maneno mengi, imejaa maneno mengi, lakini lipo neno ambalo ni kwa ajili yako, ukiliamini likaumbika ndani yako, ile imani ikaumbika ndani yako na ukaliishi hilo, linakuwa la kwako, unakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotambua ya kwamba wewe ni nani katika ulimwengu wa roho, huna sababu ya kuteseka, huna sababu ya kuteswa na upande wa pili wa giza, kwa sababu tumeshahamishwa huko, hatuko huko tena. Lile deni letu limeshalipwa. Ukisoma ile kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba kwa kosa la Adamu wa kwanza ambalo lilitustahilisha wote mauti, lakini Adamu wa pili ambaye ni Yesu alipokuja duniani akatufanyia fidia ya lile kosa la kwanza na kutuweka huru. Kwa hiyo hatuna tena hatia, hatuna tena kitu cha kutushikamanisha na yale mateso ambayo yalikuwa yanatuweka kwa uhalali. Tunakumbuka wakati Yesu anaenda pale, amemaliza kufunga na kuomba katika ametoka nyikani, amemaliza kufunga na kuomba, anaenda kile kitabu cha Luka sura ya kwanza, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Anatoka pale, shetani anakuja kumjaribu Yesu. Anamwambia hivi, nimepewa miliki yote ya dunia, nimepewa vyote hivi, nitakupa endapo utanisujudu, endapo utaniabudu, ninaweza kukupatia vitu hivi vyote. Sasa unaona ni kweli kabisa, hapo mwanzo wakati tumekosea, wakati Adamu wa kwanza amekosea, tulikuwa tunamilikiwa nafsi zetu, roho zetu na vyote, miili yetu ilikuwa inamilikiwa na shetani. Na kwa hiyo ndipo ambapo unaona kwamba hata Yesu hakuweza kumjibu shetani kwa kukanusha ile sentensi aliyoisema.
Kwamba ni siwezi kukuabudu wewe shetani. Wa kuabudiwa ni mmoja tu, ni Mungu peke yake. Kwa hiyo shetani alijua ya kwamba ana mamlaka. Alijua ya kwamba kiuhalali tulikuwa bado hatujahamishwa kutoka ufalme wa giza. Tulikuwa bado tunateswa na magonjwa, tulikuwa bado tunateswa na mapepo, tulikuwa bado tunateswa na hali mbalimbali za giza. Wakati Yesu anaenda, tunakumbuka ile habari ya wakati Yesu anaenda amevuka ng'ambo, akamkuta yule mtu ambaye alikuwa anaishi makaburini. Katika yale mahojiano ya Yesu na yule jamaa ambaye alikuwa anaishi makaburini, amefungwa minyororo, Yesu akamwangalia yule mtu, na yule mtu kabla hata ya Yesu kusema lolote akasema, nakusihi usinitoe, kwa maana muhula wangu bado, muda wangu bado. Kwa hiyo walikuwa wanajua ya kwamba kilikuwa ni kipindi cha utendaji kazi wa ulimwengu wa giza, na ulikuwa una mamlaka kihalali kabisa. Lakini ashukuriwe huyu Yesu aliyekuja duniani, akafa, akafufuka, akashinda. Biblia inasema akafufuka katika ule mstari tuliosoma pale, ile wa Efeso sura ya 2 mstari wa 6, akasema akafufuka. Na alipofufuka akafanya kazi moja, akatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza. Hatuko tena kwenye hali ya mateso ya adui, hatuko tena kwenye hali ya hofu, hatuko tena kwenye hali ya kuonewa. Kwa sababu gani? Alipofufuka alituhamisha katika ufalme wa giza. Kwa hiyo kuonewa si sehemu yetu. Kuonewa si sehemu yetu. Kulia, kukata tamaa si sehemu yetu. Kwa sababu gani? Tulishatoka huko, tulishahamishwa huko, tumeketishwa na Mungu. Kwa hiyo ukiona unateseka, ukiona shida mbalimbali zinakuandama, kila kukicha ni matatizo, kila kukicha ni shida, jiulize, je, bado uko upande upi? Umehamishwa? Kufufuka kwa Yesu kumekuhamisha, au bado uko katika utawala wa giza? Kama uko katika utawala wa nuru, kwa nini unaendelea kuishi katika mateso? Kwa nini unaendelea kuishi katika hofu? Kama tumehamishwa na kupelekwa katika ufalme mwingine wa Mungu, na tumeketishwa hapo, na tuna mamlaka, tunatawala na kumiliki, maana yake ni kwamba hatuna tena hatia. Tunapokuwa ndani ya Kristo Yesu, yale maovu yetu yameoshwa, zile dhambi zetu zimefutwa. Tunaishi na kutawala kama Yesu anavyotawala. Unajua, wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, alitaka mwanadamu atawale. Haikuwa mpango wa Mungu ya kwamba mwanadamu aende mbinguni. Haikuwa mpango wa Mungu ya kwamba mwanadamu aende mbinguni. Ulikuwa ni mpango wa Mungu, Mungu aitawale dunia akiwa yuko mbinguni na mwanadamu amwakilishe Mungu kuitawala dunia hapa akiwa duniani, sio mbinguni. Kwa hiyo dhambi ilipoingia, ndipo hapo tunaona mauti ikaingia. Ndipo tunaona ya kwamba ile system Hali ya mwanzo ikaharibika kwa sababu ya dhambi. Na hivyo hata sasa Yesu alipokuja duniani, maana yake ni nini? Alirudisha ule utawala wa Mungu kwa mwanadamu akiwa duniani. Kwa sababu mara ya kwanza ule utawala wa Mungu kwa kupitia mwanadamu uliharibika. Kwa hiyo Yesu alipokuja alifanya kurudisha ule uhusiano wa Mungu, ule utawala wa Mungu duniani kwa kupitia mwanadamu. Ndiyo kazi aliyoifanya Yesu. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani alikuja na ajenda kuu ya kutuhamisha kuingia katika ufalme wake katika Kristo Yesu. Na ule utawala ambao ulikuwepo wakati wa Adamu na Eva kabla ya dhambi, kuturejeshea ule utawala, kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niliposoma huu mstari ukanibadilisha. Ukanibadilisha. Naye alitutoa, alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kama alituokoa katika nguvu za giza, kwa nini tunaendelea kuteswa na hizi nguvu za giza? Kwa nini tunaruhusu adui kuendelea kututesa wakati alishatutoa huko? Leo hii tunalalamika, kuna mambo mbalimbali yanayotokea ulimwenguni, kuna mambo mbalimbali yanayotokea duniani ambayo kimsingi kama sisi watu ambao tumeketishwa na Mungu, tukichukua hatua, tukikaa katika zamu zetu, tukiamua kusimama katika zamu zetu, tukiamua kutumia mamlaka ambayo Mungu ametukasimu, ametupatia, tuna uwezo wa kufanya mabadiliko katika ulimwengu huu. Tuna uwezo wa kuzuia vitu vingi ambavyo vinatokea, pengine kwa sababu tu hatujasimama katika zamu zetu. Tuna uwezo wa kukataa, na shetani hana namna zaidi ya kutii kile ambacho tunasema, kile ambacho tunatamka, kile ambacho tunakiri. Inawezekana shida ikawa ni kuamini kile ambacho unakisikia, kile ambacho unakisoma katika neno la Mungu. Unapokiamini ndipo kinapozaa matunda. Ile Yohana sura ya 4, Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alipokuja kama neno, ilitakiwa aumbike katika mwili ndipo tuone utukufu wake. Ilibidi aumbike katika mwili ndipo tuone utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo utukufu wa Mungu Baba hauonekani tu hivi hivi, ni mpaka neno liumbike ndani yako. Na ninaposema liumbike, maana yake liwe sehemu ya wewe. Yaani ni kama vile mkono ulivyo sehemu ya mwili wangu. Popote ninapoenda, huu mkono upo katika mwili wangu, umejiungamanisha. Ni kama vile kichwa kilivyo sehemu ya mwili wangu. Popote ninapoenda, kichwa lazima kiwepo. Kwa hiyo hata Yesu, ili tuone ule utukufu wa Mungu Baba, ilibidi afanyike mwili. Maana Biblia inasema katika ile Yohana 1 anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo haitoshi tu neno kuwa kwa Mungu, haikutosha tu Yesu kubaki kule mbinguni na Mungu Baba, ilitakiwa aje auvae mwili, ndipo tuone utukufu wake, ndipo tuone matokeo, ndipo tuone matokeo.
Msamaha unaingia. Kwa mara ya kwanza watu wanasamehewa dhambi kwa sababu ya Yesu kuja duniani. Hapo zamani dhambi zilikuwa zina ni kama vile wanasema yani ni kama zina sijui niseme nitumie neno gani. Yaani kulikuwa hakuna ule msamaha, ni kama dhambi zilikuwa zinaondolewa tu kwa muda. Lakini msamaha wa kweli wa dhambi umeletwa na Yesu. Katika kipindi cha Agano la Kale, mtu akiwa na hatia, akifanya dhambi, ilikuwa sharti ifanyike dhabihu, achinjwe mwanakondoo, achinjwe ng'ombe, achinjwe njiwa, ili iweze kufukiza ile dhambi. Yaani ile wanapofanya ile dhabihu, wanapomchoma yule njiwa au kondoo, anapoteketezwa, ni kama vile kondoo, yani dhambi inahamishwa kutoka kwa muhusika inaenda kwa mnyama, na ile kutoka kwa mnyama ndio inapanda juu. Ule moshi ukipanda juu ni ishara ya kwamba dhambi zako zimesamehewa. Kwa hiyo lazima ilihitajika kafara ili uweze kusamehewa. Lakini Yesu alipoingia alijitoa yeye mwenyewe kafara kwa kufa pale msalabani. Alijitoa yeye kafara. Hatuna haja tena ya kutoa sadaka za kuteketezwa, kwa sababu Yesu alishajitoa sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo tuna msamaha, lakini ule msamaha umeumbika au umetokea baada ya lile neno kufanyika mwili. Yesu akazaliwa kama mwanadamu, mimi na wewe, na alipozaliwa akaishi kama mimi na wewe humu ulimwenguni, na akawa mfano bora. Biblia inasema hakuwa na hatia yoyote ile katika maisha yake yote aliyoishi. Hakubahatika kukuwa na hatia yoyote ile. Sasa neno la Mungu, nimesema katika Biblia kuna maneno mengi ya Mungu, kuna maneno mengi, unaweza ukasoma mistari mbalimbali, lakini ni mpaka ule mstari unaousoma ufanyike mwili kwako, uamini. Unapoamini unafanyika mwili kwako, unakuwa na wewe, unakuwa pamoja na wewe popote unapoenda, unalitafakari hilo, unalitamka hilo, unalitenda hilo, na unaamini ya kwamba unapotamka mambo yanatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoenda kumalizia, tambua ya kwamba tumehamishwa kutoka katika ufalme wa giza. Hatuna haja tena ya kuonewa, hatuna haja ya kulalamika, hatuna haja ya kutoa sababu nyingi. Lazima tujue ya kwamba tuna mamlaka, tumeketishwa pamoja na Mungu, tuna mamlaka, tunamiliki na kutawala, tuna haki zote kama warithio pamoja na Kristo. Tunapoendelea kutambua, tunapoendelea kukaa karibu na Mungu, tunapoendelea kusoma maneno ya Mungu, tunapoendelea kujengeka ndani, ile imani inatusaidia kuweza kuishi yale maisha halisi ambayo Mungu alitarajia kuona ndani yetu, kuona tukiishi tukiwa duniani. Lakini ni lazima lile neno liumbike ndani yako, lifanyike mwili. Yaani liwe, yani ni kitu ambacho huwezi ukakitenganisha na wewe. Ni kama vile mwili wako huwezi yani wewe ni roho ambayo ina nafsi ndani yake, ambayo iko ndani ya mwili.
Huwezi ukajitenganisha mwili na wewe. Ukisema umejitenganisha na mwili, maana yake haupo tena duniani. Umeondoka. Maana yake roho imeachana na mwili. Kwa hiyo unaposema neno liumbike ndani yako, lile neno unaloliamini ambalo Roho Mtakatifu anazungumza, unaposoma maneno ya Mungu, unaposikia, kuna neno ambalo Mungu analisikizisha zaidi ndani ya moyo wako. Unapoamua kulichukua lile neno, unapoamua kuliishi na lile neno likaumbika ndani yako, nakwambia utaona mambo ya tofauti yanatokea. Yale mambo ambayo wengine wanaona kwamba yawezekana, kwako utaona yanawezekana. Yale mambo ambayo mwanzoni ulikuwa unaogopa kufanya au unaona ya kwamba si haki yako, utagundua kwamba ni haki yako. Tusimame. Asubuhi ya leo ningependa tuombe. Tuombe. Namshukuru Mungu sana kwa neno hili ambalo